Ni kwamba tumetunga kanuni mpya. Hili bunge ni bunge la 12. Na historia ya bunge, bunge linapokwisha linaisha na mambo yake yote. Yaani mpaka kanuni mnaanza upya. Hata kama mbunge ulikuwa mwenyeji, ndio maana hata wabunge wa siku nyingi tunajaza fomu. Yaani huwezi kusema kwamba nilikuwepo kwenye utaratibu wa bunge. Kwenye bunge hakuna hiyo. Bunge likishaisha linaisha na kila kitu. Hata kama umeshinda mbunge wa miaka 20, ukija hapa utaleta picha, utaweka vidole gumba, utasaini, utafanya kila kitu. Kwa hiyo tumetunga kanuni mpya ambayo mbunge, yani hili lote ni eneo la bunge. Ni eneo rasmi la bunge na mbunge anatakiwa kuwa nadhifu anapokuwa ndani ya eneo kama hili hapa. Na ndio maana tumewekwa na kitambulisho. Ukiwa humu unapiga na kitambulisho chako kuonyesha kwamba hizi ni kanuni mpya ambazo wabunge wa zamani hawajui. Lakini cha pili, mimi nimekuwa nikisema kila siku juu ya uendeshaji wa chama na hasa Chadema. Nimekuwa nikiwazungumza sana humu ndani ya bunge. Nimewaambia siku zote Mbowe ni mkandamizaji. Lakini leo kina Halima wameona, angalia fight ambayo kina Halima wamefight kwa ajili ya Mbowe ni kubwa. Nani asiyewajua kina Esther Matiko, kina Bulaya na kazi ambayo wamefanya ya kujenga Chadema kwa nguvu zote. Lakini leo wanateuliwa kuwa wabunge, wameshinda kuwa wabunge wa viti maalum. Mbowe anasema eti chama hakijawathibitisha. Je, Mbowe angeshinda yeye, akashinda Sugu, akashinda Msigwa, wangekataa kuingia huko? Hivi ni vichekesho. Ndio maana tunasema nchi hii chama cha demokrasia ni kimoja tu, Chama cha Mapinduzi. Tukisema hivyo wanatuona kama tumekunywa bendera. Sio kweli, lakini Watanzania wanajionea wenyewe. Hivi nani asiyejua kundi la wanawake lililoingia kwenye bunge kwamba ndio kundi lililojenga Chadema? Au kwa sababu ya kukosekana hao wanawake wanne ambao naweza kuwataja hapa. Maana pale sio swala la Chadema haiwataki. Pale amekosekana Joyce Mukya. Amekosekana mtoto wa marehemu Ndesamburo. Ushana, amekosekana Grace Kiwelu. Amekosekana Suzani Kiwanga. Wale wangekuwepo pamoja na Suzani Limo, Mbowe asingesema chochote, mimi namuelewa. Ila kwa sababu sasa wale wanne hawapo, ndo anapiga kelele kuwakataa wengine. Kitu ambacho sio fair kabisa.
Spika ameongea kwamba sasa bunge watu waliopo nje na nyinyi mna mamlaka kama wabunge, wamekuwa wakilikosoa bunge na bunge kuna taratibu za kanuni kulidhihaki bunge. Wewe nini maoni yako?
Sasa watu watakaobainika kulidhihaki bunge kuna utaratibu. Ikishaundwa kamati, Spika umemsikia pale amesema kwamba kwanza wizara ziundwe, alafu ziundwe kamati ya maadili na haki za bunge. Ikishatengenezwa hiyo wataitwa na watapewa adhabu kama ambavyo watu wengine wamewahi kupewa. Kwa hiyo hilo mimi sina shaka nalo hilo.